Halmashauri ya wilaya ya Kiteto inakusudiwa kuwa na ofisi za kisasa na ambazo jengo lake limetajwa kuwa la mfano kuliko majengo mengine ya aina hiyo hapa nchini. Fedha zitakazotumika za mradi huo zinatoka serikalini, na kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Tamika Mbona, amedai kuwa kiasi cha shilingi bilioni 4.3 ndizo zitakazotumika.
Kutokana na madai hayo ambayo yanadai mpaka sasa.
Ni mradi wa shilingi ngapi?
Mradi wa bilioni 4.3.
Mpaka sasa mmeshatumia
Mpaka utakapokamilika. Mpaka sasa hivi tumetumia kama bilioni 1.
Ambazo mmeshamlipa mkandarasi.
Alexander Mnyeti ni mkuu wa mkoa wa Manyara akiwa katika ziara ya siku 7 wilayani Kiteto kuonana na wananchi pamoja na kutoa maelekezo ya serikali. Anasema pamoja na sifa na ubora huo, bado kiasi cha fedha kinachotumika ni kikubwa.
Kwa milioni 900, wewe unajua sio? Na kazi iliyokwisha fanyika pale kwa local fundis, kwa force account ni kubwa sana kwa fedha hiyo kidogo kuliko hii hapa. Uongo. Mainjinia wa serikali wapo, tena wataalamu wamebobea, wasomi wakubwa. Wanasimamia ile kazi na mafundi wa mitaani. Kwa sababu mwisho wa siku hata hao mafundi wanaotumika si wale wale wa mitaani.
Mkuu huyo mkoa akikagua majengo ya serikali anashuhudia ujenzi wa uzio unaolenga kuzuia watoto kuacha kuokota mipira inayotengenezwa manati, huku ikihofiwa kupata magonjwa na kupata fursa ya kusalimiana na wagonjwa.
Mita 899. Tumia milioni 30. Kazi nzuri sana. Hapa hawajaiba mtu.
Kile kipande kidogo kina mita ngapi?
Kile kibaki mita 55.
Kile ambacho kilijengwa kwa milioni 50.
Kile kina mita kama 100.
Mita 100. Na quality hii.
Iko vizuri.
Kwa mfuko mlikuwa na tofali ngapi?
25.
Kilio cha wananchi Kiteto ni uhaba wa dawa baridi kwa ajili ya binadamu, ambapo kwa mujibu wa mkuu wa idara katika hospitali hiyo ya Kiteto Bwana Pascon Mbota anakiri kuwepo kwa uhaba huo, huku akipata ushauri kutoka kwa mkuu wa mkoa.
Ingawa changamoto kubwa Kiteto, kuna wagonjwa wengi sana wa msamaha. Kwa mfano tunaweza kukusanya kwa siku income kwa siku kusanya 300,000 4 tafuta msamaha ingine milioni 1.
Baadhi ya wananchi wakapata fursa ya kuelezea kilio chao huku dawa, ambapo hapa wanasema:
Nimefikisha pale kwenye mapokezi, niliambiwa kana kwamba dawa haipatikani. Imeandikwa, nimeenda kununua dawa kwenye maduka huku.
Kuna wakati vifaa vipo hospitalini na kuna wakati vifaa hakuna, huwa tunanunua vifaa. Kama mimi nilikuwa na mgonjwa wangu ambaye amejifungua kwa operesheni, nimegharimu kutoa shilingi 26,000, nikanunua gloves na vitu vingine.
Mohamed Hamad, Mahaasin TV,